Karata dume kwa Mamelodi Sundowns baada ya kutolea jicho sana kwa Aziz Ki, na yote kwa yote ni kwamba huwezi kushindana na mtu mwenye pesa. Sasa bilioni 3.1 zimetosha tu na zimetosheleza kuweza kuwanyongea klabu ya Yanga ili mradi tuweze kumlegezea kamba Aziz Ki. Na of course kwa klabu ya Yanga tena kwa mfanyabiashara GSM, yani kuacha bilioni 3 haiwezi kuachwa hata siku moja. Kama kwa Fiston Mayele chap kwa haraka mambo yaliweza kufanyika, basi kwa Aziz Ki kwa sasa hivi ni kwamba ni issue ambayo nafikiri inajulikana wazi wazi kabisa kwamba yani GSM ni lazima aweze kuchukua fedha ili mradi azidi kufanya biashara yake izidi kumuingizia faida, na licha ya kwamba anahitaji wachezaji zaidi ya Aziz Ki, kwa hiyo kwa bilioni 3 huenda zikasaidia kutafuta wachezaji wengine, yani kama zile hela ambazo zilipatikana kwa Fiston Mayele zikawapata kina Pacome, basi inabidi hela za Aziz Ki ziweze kuwaleta wachezaji wengine bora kiasi kwamba iwe ni moja ya sehemu ambayo nafikiri ni sehemu ya kibiashara kwa upande wa klabu ya Yanga, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitolea sana macho klabu ya Yanga kutokana kwamba wamekuwa na wachezaji wazuri, lakini pia na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu sana. Tukutane kwenye comment.